Tanzania ni moja ya nchi zenye ongezeko ya idadi ya watu kwa kasi kubwa barani Afrika. Kufikia mwaka 2024, Tanzania inatazamiwa kuwa na idadi ya watu takriban milioni 64, ikiwa idadi ya vijana inakadiriwa kufikia wastani wa zaidi ya asilimia 50 ya idadi nzima ya watu. Huku idadi ya watu ikiwa inaongezeka kwa kasi, kufikia mwaka 2021, ukosefu wa ajira umefikia asilimia 2.7, ikiacha vijana wengi wenye elimu na wasio na elimu kukosa vyanzo vya kujiingizia kipato.
Msingi wa kwanza ni kuongeza tija. Msingi wa pili ni kutengeneza ajira mpya. Msingi wa tatu ni kuretain farmers, kuwabakisha wakulima shambani.
Sekta ya kilimo inachangia kwa zaidi ya asilimia 62 ya ajira zote nchini na asilimia 26.2 ya pato ghafi la taifa. Serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Kilimo imeunda programu maalum inayofahamika kwa jina la Building a Better Tomorrow, yani BBT.
Kwa hiyo ni programu ya kipekee ambayo inalenga, ambayo vision yake kimsingi ni kumwezesha kijana na mwanamke kushiriki kwa vitendo kwenye sekta ya kilimo.
BBT ni suluhisho, yaani imesolve changamoto za wizara zote.
Kwa baada ya BBT kuwa wamefika, waliweza kunishika mkono, nikaweza kupata vitendea kazi vya kutosha kwa maana ya zana nzuri za kilimo.
Katika kipindi changu cha miaka 10 ya kilimo nilichofanya, sijawahi kupata mkopo eneo lolote. Na hii ni kwa sababu vijana hatuaminiki, kwa sababu hatuna mali zisizohamishika. Lakini kwa mara ya kwanza nimepata mkopo tena wa riba nafuu asilimia 4 tu kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Sio hivyo tu, vijana na wanawake ni kipaumbele kwenye tasnia ya kilimo.
Wanufaika wa programu ya BBT hawabadilishi maisha yao binafsi, bali pia wanahamasisha jamii na kukuza ukuaji wa uchumi na ongezeko la ajira kwa vijana wengi zaidi.
Jamii imeweza kunufaika kwa kiwango kikubwa. Wananiuliza, wewe imekuwaje mpaka mazao yanakuwa katika hali hii?
Wapo watu wanatoka nchi jirani, Rwanda, Uganda, wanakuja hapa kujifunza, ikiwemo mataasisi ya kiserikali, mfano TARI. Nimekuwa nikishiriki nao kwenye miradi tofauti tofauti.
Nia kubwa ya BBT ni kuongeza ushirikishwaji wa vijana katika sekta ya kilimo.